Mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga hatimaye amefunguka na kuweka peupe kwamba muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na rais wa sasa William Samoei Ruto ni muungano ambao unaongoza serikali hiyo ama unaongoza taifa la Kenya ukiwa na chuki na hasira kubwa. Kulingana na Raila anasema kwamba hasira hiyo haitaweza kuwasaidia wana Kenya Kwanza kuweza kuliongoza taifa hili vizuri. Aidha, Raila akizungumza alipohudhuria mkutano ama kongamano la Jubilee lililofanyika eneo la Racecourse kule Nairobi, Raila ameweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kuweza kutimiza ahadi ambazo walitoa kwa Wakenya. Kulingana na Raila, anasema kwamba mara kwa mara unapoona viongozi wa Kenya Kwanza wanapozungumza mahali popote walipo, wanaongelea kuweza kumlaumu ama kulaumu tu rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na wakati ambapo hawafanyi Mkenya wa kawaida kazi. Kulingana na Raila, anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza lazima iweze kupunguza gharama ya maisha, la sivyo wapo tayari kufanya maandamano. Kulingana na Raila, anasema kwamba lazima wataweza kupigania haki za Mkenya wa kawaida, na pia Raila amefichua na kuweka peupe kwamba serikali ya Kenya Kwanza inalenga kuweza kusambaratisha chama cha Jubilee. Kulingana na Raila, anasema kwamba Rais William Ruto lengo lake kuu ni kuweza kukizima chama cha Jubilee, akitaka Jubilee iweze kuzimwa ili aweze kupata nguvu zaidi bungeni na kwenye serikali yake. Sijui kama unakubaliana na hili lake Raila Amolo Odinga ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?